Siri ya kuondoa ukame. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika maisha yetu kuna ukame. Kupitia somo la siku ya leo, tunaomba ukauondoe na ulete mvua ya baraka. Tunaomba haya kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Ukame ni hali ya kukosa mvua ama kuwa na kiwango kidogo sana cha mvua kwa muda mrefu, ambayo husababisha ardhi kukauka na upatikanaji wa maji unakuwa ni mgumu. Na mara nyingi ukame husababishwa na mabadiliko ya hali ya nchi, uharibifu wa mazingira kama vile ukataji miti, mabadiliko ya mfumo ya mvua kama vile El Nino, lakini pia matumizi mabaya ya maji. Lakini kuna sababu za kiroho. Kuna wakati mwingine sababu za kiroho zinafanya mvua isinyeshe. Ndio maana huwa inalazimu kabisa kwamba watu waombe ili waweze kupata mvua. Na ukame ukitokea, mambo yafuatayo huwa yanatokea: njaa na uhaba wa chakula, kupungua kwa uzalishaji wa mazao, vifo vya binadamu na mifugo, watu kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutafuta chakula, na mizozo ya rasilimali huwa inatokea sana. Lakini katika somo hili tutaenda kuona chanzo cha ukame na namna ambavyo ukame unaondolewa, chanzo kinachofanya ukame uje na namna ambavyo ukame unatakiwa kuondolea. Lakini pia tunaenda kuona mvua na ukame, vitu hivi viwili vinawakilisha nini kiroho. Na ili kuelewa mvua na ukame vinawakilisha nini kwenye mambo ya kiroho, tutaenda kuchunguza kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 hadi sura ya 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 hadi sura ya 18. Moja kwa moja nitasoma mafungu kadhaa kutoka Wafalme wa Kwanza 16:28 hadi 33. Neno la Bwana linasema, Omri akalala na babaze, akazikwa huko Samaria, na Ahabu mwanawe akatawala mahali pake. Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 34 wa Asa aliyekuwa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wafalme wote waliomtangulia. Asubuhi tuliangalia habari ya taifa la Yuda. Leo katika masaa ya jioni tunaenda kuangalia taifa la Israeli kaskazini. Asubuhi tulikuwa kusini, leo ya masaa ya jioni tunaenda kuangalia Israeli ya kaskazini, yani Samaria. Asubuhi tulimuona Danieli, katika masaa ya jioni tunaenda kuchunguza juu ya watu kadhaa wa kadha. Sasa nasema Omri alikuwa ndiyo mtawala wa taifa la Israeli kaskazini, ama ambapo makao makuu baadaye yalikuja yakaitwa Samaria. Baada ya kufa Omri, akatawala mtoto wake Ahabu. Na Ahabu alipoingia kutawala, anasema ya kwamba akafanya mambo yaliyo mabaya kuliko wafalme wote waliomtangulia. Na ukumbuke ya kwamba Ahabu alikuwa ni mfalme wa saba wa Israeli ya kaskazini. Mfalme wa kwanza alikuwa ni Yeroboam, mfalme wa pili alikuwa ni Nadabu, mfalme wa tatu alikuwa ni Baasha, mfalme wa nne alikuwa ni Ela, mfalme wa tano alikuwa ni Zimri, na mfalme wa sita alikuwa ni Omri, na wa saba akawa ni Ahabu ambaye ni mwana wa Omri. Na nimezungumza habari ya taifa la kaskazini na kusini, labda pengine mwingine anaweza asielewe kidogo. Tunapozungumzia taifa la Israeli ligawanyika, taifa la Israeli yalikuwa ni makabila 12 ya wana wa Israeli, ya mtu anaitwa Yakobo ambaye baadaye aliitwa Israeli. Yale makabila 12 yalizaliana, baadaye likawa taifa. Baada ya kuwa taifa, wafalme, Mungu ndiye aliyekuwa ni mfalme. Baadaye wakamkataa Mungu, wakasema tunataka mfalme tunayemuona. Wakaanza kupata mfalme, na yakiwa makabila 12, na mfalme wa kwanza akawa ni Sauli, mfalme wa pili akawa ni Daudi, na mfalme wa tatu akawa ni Suleiman, likiwa na makabila 12 vile. Lakini kwa sababu mbalimbali, baada ya Suleiman kufa, lile taifa likagawanyika. Moja ya sababu kubwa, mtoto wa Suleiman anaitwa Rehoboam. Baba yake alikuwa amepandisha sana kodi. Halafu alivyokufa akaita wazee, akasema wazee, taifa ilikuwa na maneno maneno mengi wakati wa utawala wa babangu, nifanyaje ili kwamba taifa liwe na amani? Akasema ya kwamba punguza kodi na uwe mpole. Akaenda kuwauliza vijana, baba yangu taifa lake kidogo kukuwa kuna shida shida, nifanye nini ili kwamba taifa liweze kwenda mbele? Akasema ya vijana akamwambia, kama baba yako aliweka kodi hii, we piga mara mbili. Ndipo akaenda kwa watu na ushauri wa vijana, akauacha ushauri wa wazee, akaenda na ushauri wa vijana. Akawaambia, kama baba yangu aliwapiga kodi namna hii, mimi nitawafanyia namna hii. Kama baba yangu aliwafanyia hivi, mimi nitafanya mara mbili yake. Ndipo taifa likaingia kwenye misuko misuko na sababu kadha wa kadha. Akatokea mtu mwingine naye ambaye alikuwa na uchu wa madaraka, naye akakazia, taifa likachukuliwa. Na baada ya taifa kugawanyika, yakatokea mataifa mawili. Taifa la kwanza lilikuwa linaitwa taifa la kaskazini ama Israeli ama Samaria. Lilikuwa na makabila 10, na mfalme wa kwanza akawa ni Yeroboam mwana wa Nebati, ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa Daudi, wa Suleiman. Halafu baada ya hapo taifa lingine lilikuwa ni taifa la Yuda ambalo lilikuwa na makabila mawili, kabila la Yuda na kabila la Benjamin. Makabila mengine yote 10 yakaenda kule kaskazini, na makabila haya mawili Yuda na Benjamin yakaenda ufalme wa kusini ambao makao makuu yake yalikuwa Yerusalemu. Kwa hiyo ukizungumza Yerusalemu, ni ile taifa la Yuda ama ufalme wa kusini ama Yuda. Unavyotaja Yuda ni makabila mawili, lakini kulikuwa kuna kabila lingine la tatu. Kabila la Lawi lilikuwa upande wa Yuda, ufalme wa kusini. Kwa nini alikuhesabiwa? Wale walikuwa hawana urithi, kazi yao ilikuwa ni ukuhani, kwa maana ya kwamba ukuhani ukabaki Yuda pamoja kwa hiyo taifa la Mungu likawa Yuda na huku la kaskazini likawa limeasi. Na kwa kweli hali yao ikawa ni mbaya sana, wakaja wakapigwa na Washuru. Baadaye lile taifa likasambaratika vibaya, wakazaa watoto chotara na kadhalika. Hiyo ikawa ndiyo taifa la kaskazini ambalo Ahabu alikuwa analiongoza. Sasa nasema Ahabu akafanya mabaya kuliko mfalme yeyote wa Israeli ya kaskazini, yani kule Samaria, kuliko mfalme yeyote aliyemtangulia. Kumbuka akina Sauli walikuwepo, akina Baasha walikuwepo, lakini wote hawakufanya mabaya kama alivyofanya Sauli, kama alivyofanya Ahabu. Alikuwepo Yeroboam mfalme wa kwanza ambaye alifanya vituko vingi, lakini bado Ahabu alifanya makosa mengi kuliko hata ya Yeroboam. Neno la Mungu linaendelea kusema ya kwamba, anasema ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboam mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia, akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Yaani anasema huyo Ahabu akaenda akatenda makosa ya Yeroboam yote. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 12:25 hadi 33 utakuta ya kwamba Yeroboam kwanza ndiye aliyeleta ibada ya sanamu katika taifa la kaskazini. Nimewaambia kwamba alikuwa ni mfalme wa kwanza Akaleta ibada ya sanamu, akafanya watu wasiende kuabudu Yerusalemu, akatengeneza Yerusalemu yake huku kaskazini. Kumbuka kwamba mahali ambapo hekalu lilijengwa Yerusalemu kule Yuda. Akawaambia watu hakuna kwenda kuabudu Yuda, nitawatengenezea Yerusalemu ya kwenu hapa. Lakini akachagua makuhani ambao sio Walawi, huyo ni Yeroboamu. Lakini akaanzisha sikukuu za uongo. Kulikuwa kuna makambi, yeye akaanzisha makambi ya kinamna kule kaskazini. Akaongoza hofu ya kisiasa badala ya hofu ya Mungu. Yaani watu wakaanza kuogopa utawala na sio kumwogopa Mwenyezi Mungu. Yote haya Ahabu akayafanya, anasema akayaendea makosa ya Yeroboamu. Bado haikutosha, akaenda kumwoa Yezebeli. Unaposema Yezebeli ni mtu asiye na heshima, ni mtu asiyekuwa safi. Ukisoma neno Zebeli, Zebeli sometime huwa inaitwa kinyesi, yani ni mtu mchafu asiyefaa. Lakini Yezebeli pia huwa ilikuwa inatumika kumuita mtu asiye na mme. Kama una mme walikuwa wanaita wewe ni Yezebeli. Akaenda kumwoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Sidoni. Mchungaji alizungumza habari ya Wasidoni. Akaenda alipomwoa huyo mwanamke ambaye anatoka kwa miungu Baali, akaenda akamtumikia na Baali, akamwacha Mungu wa mbinguni, akamtumikia Baali na kumsujudia. Haikutosha kumsujudia tu Baali, anasema akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga kule Samaria, akamjengea na madhabahu. Wengi huwa mnazungumza habari za Baali, labda leo nikusogezee kidogo. Unapozungumzia Baali unamaanisha nini? Mpendwa, Baali maana yake ni Mungu ama ni Bwana ama ni mme au ni mmiliki wa kiume aliyehusishwa na mvua, mawingu, radi, bahari, kilimo na uzazi. Lugha nyingine, Baali alikuwa ndiye mungu mkuu wa wapagani katika upande ule, kipindi kile cha Ahabu. Aliabudiwa pamoja na mungu Ashera. Walifanya ibada kwa kufanya uasherati, kwa kufanya zinaa na kwa kutoa sadaka za moto na sadaka za watoto. Ndivyo alivyoabudiwa Baali. Madhabahu ya Baali ilijengwa juu ya milima au vilima ama chini ya miti mikubwa. Mwaka huu nilibahatika kwenda kule Njombe, nikaenda mahali panaitwa Nyumbanitu. Nikakuta wamechagua mti mkubwa, wamezungusha kitambaa cheusi, wanafanya ibada pale. Na hata Baali alikuwa anaabudiwa pia kwenye miungu mikubwa, kwenye miti mikubwa, ama akawekwa milimani ama kwenye vilima. Pia madhabahu ilijengwa kwa udongo. Madhabahu ya Baali ilijengwa kwa udongo ama kwa mawe, na juu yao walitoa sadaka za wanyama pamoja na sadaka za watoto. Na penye madhabahu palikuwa na sanamu ama kinyago cha Baali mwenye umbo la mtu mwenye mapembe, mtu mwenye mapembe. Kama uwahi kuona ile Baphomet ya kwenye Freemason, inafanana kidogo na hiyo ya Mungu Baali, akiwa juu ya ng'ombe dume, ikiwa ni ishara ya uzazi wa kilimo. Na kwenye madhabahu palikuwepo wanaume na wanawake, kazi yao ilikuwa ni kufanya uasherati kwa ajili ya sadaka ya uzazi pamoja na mazao. Ndivyo alivyoabudiwa Baali. Na anasema Ahabu alipo mwabudu Baali na kumsujudia, alipomjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali, anasema Ahabu akaifanya Ashera, akafanya sanamu ya Mungu Ashera. Ahabu akazidi kumghadhabisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Maana hakutosheka tu kufanya makosa ya Yeroboamu, hakutosheka kuoa mwanamke mpagani, hakutosheka kumwabudu Mungu na kumjengea madhabahu, lakini bado akaitengeneza na sanamu ya Mungu Ashera. Mungu Ashera ni Mungu yupi huyo? Mungu Ashera alikuwa ni Mungu mke wa uzazi, wa uhai, wa maumbile na mama wa miungu. Alikuwa anaitwa Malkia wa mbinguni. Leo kuna mahali utakuta wanasema kwanza kuna miungu ilikuwa inaitwa Semiramisi, Ashtorethi, Kulikuwa kuna mungu anaitwa Diana, kuna mungu anaitwa Artemi. Yote ni miungu. Utakuta kwa Warumi wanamuita Diana, alafu kule kwa Efeso wanamuita Artemi, kwa Wababeli wanamuita Semiramis, wanamuita Ashtorethi, lakini hapa wanamuita Ashera. Ni mungu yule yule. Leo wanamuita Bikira Maria, walikuwa wanamuita ni Malkia wa mbinguni. Nyinyi mnafikiri ya kwamba anaitwa Bikira Maria, kumbe anayeabudiwa pale ni mungu Ashera. Kumbe anayeabudiwa ni mungu Diana, ni mungu Artemi, ni yule yule Ashtorethi. Anasema ya kwamba huyu Ashera alikuwa ni mungu mke wa uzazi, wa uhai, maumbile na mama wa miungu, ama alikuwa anaitwa Malkia wa mbinguni ama mke wa Mungu, sawa kabisa na anavyoitwa Bikira Maria. Ukisoma kwenye vitabu vyao wanamuita ni mke wa Mungu. Na mwaka 1950 wanasema ya kwamba alienda kwa bwana wake, ameenda kutumika kama wanavyotumika wanawake hapa duniani, eti kwa Mungu wetu. Yaani kuna dini zinakufuru, lakini namshukuru kwa Mwadventista Msabato kwa sababu upuuzi wa namna hiyo kwenye kanisa hili haupo. Lakini huyu Ashera aliabudiwa pamoja na mungu Baali. Pia Ashera ilikuwa ni kifaa cha ibada za kipagani, yani ilikuwa ni sanamu kilichojengwa kama nguzo ama miti iliyopandwa au ilichongwa na ilisimikwa karibu na madhabahu za miungu mingine mahali pa juu, yani milimani ama kwenye vilima. Sikiliza sana, kuna siku tutajifunza somo la miungu iliyokuwa inajengwa milimani. Sasa Ashera naye alipo mungu Baali naye aliwekwa pembeni. Kulikuwa kuna miti ya Ashera inapandwa, kulikuwa ama wanachonga sanamu fulani inawekwa karibu na madhabahu ya Ashera, halafu inakuwa inaabudiwa pamoja, inaabudiwa pamoja. Mungu Baali na Ashera wakawa wanaabudiwa pamoja. Wakati mwingine Ashera iliwakilishwa na sanamu ya kike. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 16:21 anasema usipande mti wowote kuwa Ashera kwako kando ya madhabahu utakayofanya ya Bwana Mungu wako. Bwana kakataa mti wa Ashera usipandwe na kufanywa kuwa ni Mungu akaabudiwa pamoja na Mungu wa mbinguni. Bwana kakataa. Katika Kumbukumbu la Torati 7:5 anasema lakini watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga, futa zote. Bwana akaagiza mambo ya namna hiyo. Sasa Ufunuo hiyo Samuel Wafalme wa Kwanza 16 tumechambua tu habari ya Ahabu, kwamba Ahabu akafanya dhambi kubwa, akafanya dhambi ya Yeroboamu, akaoa mwanamke mpagani, lakini akamwabudu Baali na kumjengea Baali madhabahu, akamwabudu Ashera na kutengeneza sanamu za Ashera, akaziabudu hapo. Baada ya kosa la Ahabu nini kilitokea? Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza anasema ya kwamba basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu. Huyu alikuwa ni nabii wa Mungu wa kweli. Nabii Eliya akaenda kumwambia Ahabu akasema, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na mvua wala umande miaka hii ila kwa neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Nabii alipoona mfalme katika ule upande wa taifa la kaskazini amefanya mambo ya hovyo, akasema kama Bwana aishivyo, mvua haitanyesha. Jibu la kwanza tunalipata ya kwamba ukame unaletwa na dhambi, kwa sababu alipofanya zile dhambi Ahabu, ndipo ukame ukaletwa, kwamba mvua haitanyesha mpaka muweze kutubu dhambi yenu. Sasa kilitokea nini? Twende Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa kwanza, halafu tutaenda 17 na kuendelea. Naenda kusoma kama ilivyoandikwa. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza, halafu tutauacha tutaenda 17 na kuendelea. Neno la Bwana linasema hivi: ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu, yani baada ya mvua kutokunyesha miaka mitatu kule Samaria. Anasema ya kwamba mwaka wa tatu neno la Bwana likamjia nabii Eliya kusema ya kwamba enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye Eliya akajibu akasema, si mimi niliyeitaabisha Israeli, bali ni wewe Ahabu na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Eliya anasema ya kwamba anayetaabisha Samaria sio mimi, bali ni wewe Ahabu na nyumba yako, kwa sababu mmemwacha Mungu wa mbinguni na mmeigeukia mibaali pamoja na Mashera. Mmemwacha Mungu wa kweli na kuigeukia miungu ya kufikirika. Akasema ninyi ndiyo mlioleta shida, maana mmeiacha amri ya Mungu na mkamwacha Mungu wa kweli, ndiyo maana ukame ukaja. Baada ya dhambi hiyo ukame ukaletwa. Basi Eliya akamwambia Ahabu, sasa wewe Ahabu uwapeleke watu, unikusanyie watu jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Ahabu. Nataka waende mlima Karmeli, kwa sababu Ahabu alikuwa, Baali alikuwa na manabii 450. Manabii wa Ashera walikuwa 400, jumla 850. Akasema nataka wote manabii wale waende na mimi nabii wa Mungu niende, ili kwamba ijulikane kati ya Mungu Baali, Mungu Ashera na Mungu wa mbinguni, yupi ni Mungu wa kweli. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawaambia, akawakusanya manabii pamoja katika mlima Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena akasema, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana ikiwa ndiye Mungu mtafuteni, bali ikiwa Baali ndiye Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Baada ya kukusanyika manabii wote wa Baali, manabii wote wa Ashera na nabii wa Mungu Eliya, naye akaenda, na Ahabu alikuwa pale. Baada ya kukusanyika, Eliya akawasogelea akawaambia, kama Bwana wa mbinguni ndiye Mungu, basi mfuateni; kama Baali ndiye Mungu, basi mfuateni. Anasema wakanyamaza kimya, hakuna aliyejibu neno. Mstari wa 22 anasema, ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na wamtolee ng'ombe, watutolee ng'ombe wawili, wao wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Haleluya kanisa. Kanisa linahitaji viongozi imara wasioyumba, wanaosimama na Yesu nyakati ngumu na nyakati za raha. Si unakuwa kiongozi wa kanisa unatetemeka tu. Lazima usimame ukiwa na Bwana, lakini uhakikishe uko kwenye mstari ulio sahihi. Watu wote wakajibu wakasema, maneno ya Eliya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, chagueni ng'ombe mmoja mumtengeneze kwanza, maana ninyi ni wengi, mkaliite jina la Mungu wenu, wala msiweke moto chini. Wakamtwaa ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, ee Baali utusikie. Wakaanza maombi, ee Baali utusikie. Lakini anasema hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Yaani hao wakavunja mpaka madhabahu. Unajua kuna dini zingine, yaani wakamwomba Baali hakujibu, Walipoona ajibu, wakapanda mpaka kwenye madhabahu, kwamba labda pengine Baali atatusikia na kutuhurumia. Wakapanda mpaka juu ya madhabahu, wakaanza kurukaruka. Naona kabisa wakinena kwa lugha, wakinena kwa lugha ili Baali aje, lakini Baali hakuja. Anasema ya kwamba ikawa wakati wa dhuhuri, adhuhuri ni saa 6 kamili, Eliya akawafanyia dhihaka. Eliya akasema, mwiteni kwa sauti kuu, hizo sauti bado ni ndogo, ongezeni sauti nyingine, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza, yuko biza na kikao. Mwiteni ili asikie kwamba huku kuna shughuli, maana asipokuja nitakata shingo zenu. Au ana shughuli, ama huenda amesafiri, au labda amelala, sharti amshwe, mwiteni kwa sauti kuu. Eliya alipowakejeli, mstari wa 28 wa Wafalme wa Kwanza 18 anasema wakapiga kelele, wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu, wakajikatakata kwa vyembe, kama ilivyokuwa desturi, hata damu ikachuruzika. Hata leo kuna dini wanajiita wameokoka. Leo kuna dini wanajiita wananena kwa lugha. Kazi yao ni hii, ni kurukaruka kanisani. Huyu anaomba amegeukia kwenye kona, mwingine kwenye dirisha, mwingine anagaragara chini. Yaani kama kuna vumbi hapa, unaweza kukuta kanisa zima wote ni kivumbi, kama kuna watoto wanaruka hapo. Wengine nao huwa wanajikatakata, wanajingoa nywele, wanatoa na nguo. Yaani wanasema nimejazwa na roho, anaanza kujivuta nywele kanisani. Neno la Mungu linasema hii ndiyo desturi yao. Lakini kwa watu wa Mungu huwezi kukuta mambo ya ajabu namna hii. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti, wala aliyejibu, wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Ninawaona wale manabii wa Baali, na waona manabii wa Ashera wakiwa wamefadhaika, wakiwa wana amani, maana Mungu wao amewasaliti, hajaja kuwasikia maombi. Eliya akasema, njooni kwangu. Watu wote wakamkaribia. Eliya akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika, maana waliivunja vunja, maana walirukaruka juu mpaka madhabahu ikaenda. Anasema Eliya akaijenga tena madhabahu ya Bwana iliyovunjwa. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama kwa vipimo viwili vya mbegu, ukizunguka ile mifereji ikizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkatakata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, haya, jazeni mapipa 4 ya maji. Wakajaza. Akasema, yamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Wakamwaga. Akasema tena, jazeni hayo mapipa 4. Wakajaza tena. Akasema, mwageni juu ya maji, juu ya hiyo sadaka na juu ya hizo kuni. Wakamwaga. Akasema, jazeni tena mapipa hayo 4, jaza maji. Wakajaza. Akasema, mwagieni kwenye hiyo sadaka, mwagieni kwenye hizo kuni, mwagieni hiyo madhabahu. Anasema mpaka ilifikia mahali nyama zikaanza kuelea, kuni zikaanza kuelea, maana maji yamelowana kila mahali. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, baada ya kuona ya kwamba maji yamejaa kila mahali, sadaka zinaelea, kuni zinaelea, madhabahu nayo imezungukwa na maji kila upande, ndipo Eliya, ilipofika wakati wa kutoa sadaka ya jioni, Eliya nabii akakaribia ile madhabahu, akaomba, akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Waisraeli, na ijulikane leo ya kwamba wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, Unisikie, ili watu hawa wajue ya kwamba wewe ni Bwana, wewe ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umegeuza mioyo yao ili kwamba wakurudie. Ombi fupi, ombi la kina, ombi lenye maneno machache, halina mbwembwe kama maombi ya wenzetu ya kuomba asubuhi mpaka saa 6, ya kujikatakata na kurukaruka, ya kupanda mpaka kwenye madhabahu. Hakufanya mambo ya namna hiyo. Alipomaliza ombi, ndipo napompenda Mungu wa mbinguni. Ndio maana huwa anapenda kusimulia habari zake. Anasema ya kwamba alipomaliza tu ombi, ndipo moto wa Bwana ukashuka kutoka mbinguni ukaiteketeza ile sadaka na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Haleluya kanisa. Anasema Bwana akajibu kwa moto kupitia ombi la Eliya. Mabaali na Mashtorethi, Mabaali na Mashera, Mungu hawakuja. Mungu wa mbinguni kwa ombi fupi la Eliya, ombi la imani, ombi la kina, ombi ambalo limepangwa maneno vizuri, Bwana akashuka na Bwana akalamba ile sadaka, akalamba yale maji, akalamba yale mawe, akalamba mpaka mavumbi, pakateketea tiki tiki. Watu walipoona namna Mungu wa Eliya anavyojibu, watu wakapiga magoti wenyewe, wakasema, kwa kweli Baali hafai, kwa kweli Ashera katika taifa la kaskazini hafai, bali Mungu wa mbinguni ndiye anayefaa. Watu wakamrudia Mungu wa mbinguni, watu wakamrudia Bwana wa mabwana. Eliya akasema, hata kama mmetubu, lakini kuna kazi moja sijaimaliza. Akasema, wakamateni hao manabii wa Baali wote, asitoke hata mmoja, hakuna kutoroka. Wakakamatwa. Akasema, nishushieni huko chini kwenye kijito. Akakata shingo zote za Mabaali. Ndipo Bwana akainuliwa. Taifa la Samaria wakamgeukia Bwana. Na Eliya akamwambia Ahabu, sasa inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Haleluya kanisa. Ukame unaletwa na dhambi. Watu walipofanya toba, mvua ikarudi. Kwa maana ya kwamba palipo na toba ndipo ambapo mvua inanyesha. Eliya akamwambia Ahabu, hebu nenda, nenda, nenda sasa kalwe kasherekee, maana kuna sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha mlima Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba Eliya akaenda, yule mtumishi akaenda. Anasema alipoenda mara ya saba akaona kuna kiganja cha, akaona kuna wingu likitoka katika bahari, nalo ni dogo kama kiganja cha mkono. Akaenda kwa Eliya akamwambia, nimeona kawingu kadogo upande wa bahari kama kiganja cha mkono. Eliya akasema yatosha. Akaacha kuomba, maana ameiona dalili ya mvua kupitia mawingu. Na akamwambia nenda, akamwambia Eliya akimbie sana, maana mvua isije ikamkuta njiani. Maana walikuwa mlimani, inabidi arudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Eliya anasema ninasikia sauti ya mvua tele. Mstari wa 41. Eliya hakusikia mvua kwa masikio, bali aliisikia mvua kwa imani, kwa sababu watu walikuwa wamefanya toba ya dhambi iliyofanya mvua isinyeshe, yani kuabudu miungu Baali na kuivunja amri ya Bwana. Alipoona tu ya kwamba watu wamemgeukia Bwana, Eliya kwa vile aliishi kwa imani na kwa vile alijua kabisa dhambi ilileta ukame, walipofanya toba akagundua kabisa kwamba hapa ndipo mvua itanyesha. Aliona kwa imani. Yani nasema ya kwamba kama Mtu wa kambi la Shangani, kama mtu ambaye unasikiliza mahali popote ulipo, ikiwa ulikuwa unatenda dhambi fulani, Bwana akaleta ukame, pale unapofanya toba ya dhambi yako ndipo ambapo lile tatizo litakapoondoka. Kama utafanya toba, tatizo litaondoka. Siku utakapofanya toba ndipo tatizo ambapo litaweza kuondoka. Mpendwa, unapotenda dhambi, tegemea kukabiliana na ukame, na unapotubu dhambi yako, amini ya kwamba ukame umeondolewa. Ahabu alifanya jambo. Wakati Elia anasema ya kwamba, wakati Elia anaenda kuomba, Ahabu alienda kusherekea, maana Mungu amepata ushindi na Mungu amewasamehe na kuwasikia. Wakati mfalme anakwenda kuomba, mfalme wakati anaenda kusherekea, Elia alipanda kwenda kuomba. Hebu mnisikize vizuri hapo, watu wa Mungu. Elia alijua kabisa ya kwamba kwa sababu amefanya toba mvua itakuja. Lakini alijua pia ili mvua inyeshe kuna sharti la kutimiza, nalo ni kuomba. Yaani imani peke yake haitoshi kuleta mvua. Aliamini kabisa ya kwamba kweli kweli Israeli imetubu. Ni kweli, kama ametubu, jambo gani linafuata? Kinachofuata ni maombi. Ndipo Elia akaenda kuomba. Mungu ameahidi watu wake ya kwamba imani haitoshi, lazima waombe. Unatakiwa kuomba, lakini lazima uwe na imani. Unatakiwa kuwa na imani ndipo uweze kuomba. Watakatifu wa leo wanapaswa kulijua jambo hili kwamba imani na maombi vinaenda pamoja. Unaamini ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutenda? Ndio. Kuamini peke yake haitoshi, lazima uombe kile ambacho unaamini ya kwamba Bwana anaweza katenda. Na siku ya Alhamisi tutafanya maombi mahali hapa, na siku ya Jumamosi tutafanya maombi ya kina. Alhamisi itakuwa ni balaa na Jumamosi itakuwa ni balaa. Tutaomba kwa Bwana. Kwanza tunaanza kujifunza habari za Mungu mwenyewe, na tutachukua imani ya kwamba Bwana ana uwezo wa kutenda mambo ambayo yamekuwa yakitusumbua kwa muda mrefu. Ana uwezo wa kututendea, anaweza kubadilisha hali ya hewa. Imani peke yake haitoshi. Tutachukua hatua ya kuomba siku ya Alhamisi na siku ya Jumamosi, wakati ambapo watu wa Mungu wanajitoa kwa mioyo yao yote na kuomba kama Elia, ndipo mvua ya masika itakaponyesha kwao. Sasa Elia alipokuwa anakwenda kuomba, kuna mambo aliyafanya kabla mvua. Wakati wa kuzuia mvua, aliomba ombi moja tu, kwamba mvua haitanyesha, na mvua ikakata. Wakati wa kuirudisha mvua, Elia anasema ya kwamba aliomba mpaka mara 7. Hajanielewa, natamani ujifunze kitu fulani hapa. Baada ya Elia kwenda mlimani, anasema ya kwamba akapiga magoti, akaomba ombi la dhati ili kwamba mvua inyeshe, lakini mvua haikunyesha. Na alikuwa ameenda mlima Karmel, na alikuwa na mtumishi wake. Waandishi wengi wanasema ya kwamba yule mtumishi aliyekuwa naye Elia ni yule Yona wa Amitai. Yona aliyeandika kitabu cha Yona, aliyekuambia aende wapi akakimbilia wapi. Si mnakumbuka? Aliambiwa aende Ninawi, akakimbilia Tarshishi. Alikuwa ni msaidizi wa Elia, na walienda mlima Karmeli. Na walipofika mlima Karmeli, Elia alipoomba akamwambia Yona, nenda kwenye kilele cha mlima upande wa bahari, ukaone baharini kama kuna wingu. Na hiyo bahari inayozungumzwa hapa ilikuwa ni bahari ya Mediterranean. Alipokwenda mlimani, Yona akaangalia upande wa bahari, akakuta hakuna mawingu. Unajua kwa nini alienda baharini? Ukisoma vizuri, wanasayansi wanatuambia ya kwamba jua likipiga bahari unatokea mvuke, ule mvuke unatengeneza mawingu, baada ya mawingu yanayeyuka inakuwa ni mvua. Na Elia alijua sayansi hiyo kwamba ili mvua inyeshe Wingu lazima lianzie baharini. Na ndio maana ni mara chache sana, nyinyi mnakaa baharini hapa, ni mara chache sana kuona baharini kuna anga tupu, hakuna wingu hata moja. Muda mwingi upande wa bahari kunakuwa na mawingu angani. Sasa nasema ya kwamba alipoomba mara ya kwanza hakuona mvua, akamwambia nabii, panda mlimani kaangalie kama kuna wingu. Akarudi akasema kuna wingu. Akasema nenda tena mara ya pili. Wakati anaenda mara ya pili, roho ya unabii nasema Eliya aliomba kwa kina na kwa dhati, na kama kuna mahali alikosea aliomba msamaha. Kama lile ombi lake lilikuwa halijaombwa vizuri akalirekebisha. Akaomba akasema nenda kaangalie. Mtumishi alipokwenda kule kwenye kilele cha mlima akasema sioni wingu baharini. Akasema haya, nenda tena. Eliya akaomba tena kwa kina, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, anaomba hakuna wingu, hakuna mvua. Akarudi tena mara ya sita akasema hakuna, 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 sijaona dalili ya mvua, hakuna hata wingu. Akaenda kuomba safari hii mara ya saba, akaomba kwa kina, akaomba kwa uchungu, akaomba kwa dhati, akaweka ombi lake vizuri. Alipoomba akamwambia nenda. Alipoenda anasema akaona kawingu kadogo kama kiganja cha mkono. Aliporudisha taarifa, Eliya akasema kama umeona hata kawingu kadogo inatosha, Mungu ameshasikia maombi, nenda kamwambia AHABU afanye haraka, maana mvua itanyesha isiyokuwa ya kawaida. Najifunza nini kwa Eliya? Eliya kuacha kuomba hadi aone dalili. Eliya aliomba jambo lile lile. Alikuwa anaomba habari ya kunyesha mvua. Mara ya kwanza akaomba ombi lile, Mungu nataka mvua. Mara ya pili akaomba, Mungu nataka mvua. Mara ya tatu, Mungu nataka mvua. Mara ya tano, Mungu nataka mvua. Mara ya saba, Mungu nataka mvua. Aliomba ombi lile lile na kuacha kuomba lile ombi mpaka amepata. Ndio maana wazungu wanasema push, yani pray until something happen. Yani omba hadi uone dalili. Bila kuona dalili, Eliya kuacha kuomba. Mpendwa, kuna wakati tumekosa kupata yale ambayo tulitamani kuyapata kwa sababu tunaomba kidogo kisha tunaacha. Katika makambi haya Mungu anatukumbusha kwamba tunapaswa kuomba mpaka tuone dalili. Pray until something. Push. Omba mpaka uone dalili. Eliya kuacha kuomba mpaka aone dalili. Kuna mama mmoja kwenye Agano Jipya, kitabu cha Luka sura ya 17, anasema mama mmoja alikuwa ni mjane, akaenda kwa kadhi akamwambia kadhi, naomba unipe haki na mdeni wangu. Akasema mimi sijali watu, wala siwezi nikakujibu, wala siwezi nikahangaika. Yule mama mjane alichokifanya, kila siku alikuwa anaenda kwa kadhi akimwambia tupatanishe na mdeni wangu, tupatanishe na mdeni wangu. Hakuacha. Yule kadhi akasema hata kama sijali watu, hata kama siwajali watu, hata kama, lakini kwa usumbufu wa huyu mama kila siku anakuja hapa kuniambia jambo lake, ngoja nikashughulikie ili kwamba nisipate usumbufu huu tena. Yesu akasema, angalieni yule kadhi dhalimu, hajali watu, lakini kwa sababu ya kusumbuliwa, kwa sababu yule mjane hakuacha, yule kadhi ilimlazimu ashughulikie kesi ili kwamba achane na huo usumbufu. Akasema vipi kuhusiana na Mungu anayetupenda? Kama tutamsumbua, kama tutaacha kuomba. Ndio maana akasema ombeni bila kukoma, kesheni kwa jambo hilo hilo mpaka mtakapopewa. Yaani siri ya kufanikiwa wewe ni kuomba bila kuacha jambo hilo hilo mpaka upewe. Bila kupewa hakuna kuacha. Naona watu wameomba juu ya magonjwa. Kuna ugonjwa fulani unakusumbua, unaomba mara moja tumeacha. Unapaswa kuomba mfululizo kwa ajili ya ugonjwa wako mpaka unapona au mpaka unaona dalili. Bila kuona dalili ama bila kupona, hupaswi kuacha kuomba. Umeomba muda mrefu ujenge nyumba, lakini mpaka sasa unazeeka una nyumba.
Hupaswi kuacha kuomba. Omba mpaka upate dalili. Huenda hujapata mtoto kwa muda mrefu. Mungu anasema usiache kuomba, omba mpaka upate dalili. Kama sio dalili tu, omba mpaka upewe. Ukishapata sasa ndipo uache kuomba. Bila kupata, omba, omba bila kuacha mpaka upewe. Bila kupewa hakuna kuacha kuomba. Hiyo ndio siri ya kufanikiwa ya waombaji. Una changamoto gani unapitia katika maisha yako? Huwa unaombaje? Huwa unaombaje? Mbona changamoto yako haiondoki? Unaomba kwa bidii kiasi gani? Umeomba hadi umekata tamaa? Neno linasema ombeni bila kukata tamaa. Omba hadi uone dalili, na kwambia Bwana atakutendea. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Nahitimisha hivi. Ukame huu haukuwa ni tukio la asili, bali ilikuwa ni adhabu ya Mungu kwa watu wake kwa sababu ya uasi wa Mungu. Kwa sababu walivunja amri za Mungu, halafu wakaacha kumwabudu Mungu, wakamwabudu Mungu Baali pamoja na Ashera. Ni dhambi gani umekuwa ukiifanya na imekuletea ukame kwenye maisha yako? Wenzetu walipofanya dhambi, Mungu akaleta ukame. Hata wewe naona kuna ukame kwenye maisha yako. Ni dhambi gani ambayo umeifanya na imekuletea ukame? Mungu anatamani uweze kutubu hiyo dhambi yako ili ukame uondoke na mvua iweze kunyesha. Fundisho kubwa ambalo nalipata katika somo la jioni ya leo ni kwamba Mungu wa uongo hawezi kuondoa ukame na kuleta mvua. Mvua iliposhindwa kunyesha, Ahabu pamoja na mke wake pamoja na mabali waliomba kwa miaka 3 ili kwamba mvua inyeshe. Waliomba mvua haikunyesha. Waliomba mvua haikunyesha. Huwa ninashangaa sana hata wale wazee eti wanasema tukaombe mababu zetu mvua. Miungu haileti mvua. Huwa ninashangaa sana eti machifu wanasema nataka kuomba mvua inyeshe. Mimi nakwambia machifu hawezi kuleta mvua, maana Mungu wao hana uwezo wa kuleta mvua. Yuko Mungu mbinguni ambaye peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuleta ukame na ndiye mwenye uwezo wa kuleta mvua, na watu wakimuomba ndipo mvua huwa inanyesha. Je, na wewe umekuwa na miungu mingine unayoitumainia zaidi ya Mungu aletaye ukame na mvua? Mpendwa, miungu mingine haiwezi kuondoa ukame. Miungu mingine haiwezi kuleta mvua hata siku moja. Jambo jingine nalojifunza kwamba katika kanisa la Mungu kuna viongozi ambao wamekuwa wakibomoa madhabahu ya Mungu na kujenga madhabahu ya Baali. Wapendwa, ogopa sana. Ndani ya kanisa la Mungu kuna Ahabu, ndani ya kanisa la Mungu kuna Eliya. Kazi ya kina Ahabu, kazi yao ni kubomoa madhabahu ya Mungu. Kazi ya kina Eliya ni kujenga madhabahu ya Mungu iliyobomolewa. Malaika 4 mstari wa 5, Malaki 4:5 ilitabiriwa ya kwamba siku za mwisho atakuja Eliya ambaye atabomoa madhabahu zilizojengwa na manabii wa Baali. Katika Malaki 4:5 anasema, angalieni nitawapelekeni Eliya nabii kabla ijaje ile siku ya Bwana iliyo kuu ya kuogofya. Huyu Eliya wa siku za mwisho ni nani? Eliya wa siku za mwisho ni mtu yeyote atakayekuwa upande wa Bwana, yaani ni wale waaminifu wa siku za mwisho watakaokuwa wamejazwa mvua ya masika, na kazi yao itakuwa ni kubomoa madhabahu ya Baali na kujenga madhabahu ya Mungu. Itakuwa ndiyo kazi ya Eliya wa siku za mwisho. Wapendwa, Wakati tuliofika ni wakati wa kupeleka Injili. Wakati tulionao ni wakati wa kugeuza mioyo ya watu imgeukie Bwana wa kweli. Watu leo wanamwabudu Baali, wanamwabudu Ashera, wanamwabudu miungu mingine, lakini Mungu wa kweli bado hajaabudiwa. Nani wa kwenda kuambia kule ili watu wamwabudu Mungu wa kweli? Anatakiwa Elia. Na ili Elia apatikane kwenye kanisa la Shangani, ili Elia apatikane kwenye kanisa la Chipuputa, tunahitaji nguvu ya mvua ya masika, nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakapomwagwa, wakina Elia watapatikana, na mvua ya masika ikimwagwa, wote tutaimba jambo moja la kupeleka ujumbe wa malaika watatu. Tutawaleta watu kwa Bwana, tutaenda kuvunja madhabahu za kila namna. Tutakapozivunja, watu watakuja kuabudu katika madhabahu ya kweli, wakimtumainia Bwana katika roho na kweli. Tukio la pambano la Elia na manabii wa Baali limetabiriwa pia katika kitabu cha Ufunuo 16 kwamba litajirudia, kwamba kila mtu atakuwa ni Elia na atavunja madhabahu za Baali katika vita vya Armagedoni, ambapo Yesu atashinda na shetani atashindwa. Je, wewe ni Ahabu ama ni Elia? Umekuwa ukibomoa madhabahu ya Mungu ama unajenga? Labda pengine niseme habari ya madhabahu kidogo, kwa sababu hata ndani ya kanisa wapo wachungaji ambao wamekuwa wakibomoa madhabahu za Bwana. Wapo wazee wa kanisa wanaobomoa madhabahu ya Bwana. Viongozi Ahabu na Elia walikuwa ni viongozi wa taifa la Mungu. Mwingine anabomoa, mwingine anajenga. Labda niseme kidogo habari ya madhabahu. Mpendwa, neno madhabahu Waebrania walikuwa wanatumia neno misbich. Neno misbich limetoka kwenye mzizi wa neno zabak, likiwa na maana ya kuchinja. Wagiriki walikuwa wanatumia neno thusiasterion, kutoka kwenye neno thuo, likiwa na maana ya kuchinja ama kutoa kafara. Kwa hiyo neno madhabahu ni kifaa ambacho juu yake kafara, juu yake sadaka ama uvumba unatolewa. Na ikiwa ni sadaka ya uongo haikupokelewa. Ikiwa ni sadaka ya kweli ya uaminifu iliyotolewa kwa uaminifu ilipokelewa. Kwa maana ya kwamba kilichokuwa kinaamua ya kwamba anayemwabudu anamwabudu Mungu katika roho na kweli ilikuwa ni madhabahu. Ukisoma madhabahu zote, kwa mfano Mwanzo 8:20, fungu la mfano tu, kwamba Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Yaani sadaka zilitolewa kwenye madhabahu. Waliojenga madhabahu ya Baali walifanya ibada na wakamtolea sadaka Mungu Baali juu ya madhabahu, na haikukubalika. Walipojenga madhabahu ya Mungu, waliokwenda kuabudu walitoa sadaka juu ya madhabahu. Na kwa sababu Elia alimwabudu Mungu katika roho na kweli, alipotoa sadaka juu ya madhabahu, Mungu wa kweli akaipokea sadaka yake na akamuitikia na akamkubali, na Bwana akahubiriwa. Hivyo mpendwa, ukisikia neno madhabahu ya Mungu ni wito wa kumwabudu Mungu wa kweli katika roho na kweli, kumwabudu Mungu katika viwango vya hali ya juu, katika viwango ambavyo Mungu alikusudia watu wamwabudu kwavyo. Wanamwabudu katika roho na kweli, na ibada ya kweli haikosi sadaka. Kwenye madhabahu hakuna mtu alikwenda kwenye madhabahu akiwa mikono mitupu. Hakuna mtu anakwenda kwenye madhabahu ya mganga wa kienyeji akiwa ana sadaka. Hakuna mtu anakuja kwa Mungu, anakuja kwa Bwana kwenye madhabahu ya Mungu akiwa mikono mitupu, ukasema umefanya ibada. Tena hususani ukiwa umeshikilia baraka za Bwana kwenye mikono yako, haiwezekani. Madhabahu na sadaka havitenganishwi. Kama unataka kumwabudu Mungu kisawasawa, unataka kwenda kwenye madhabahu ya Mungu, lazima uende na sadaka madhabahuni. Na ukileta sadaka kilema haikubaliki.
Ukileta sadaka ya kweli ya uaminifu, ndipo utakapokubaliwa. Hakuna aliyesogea kwenye madhabahu bila sadaka. Eliya aliwaambia, leteni sadaka. Halafu ng'ombe huyu achukuliwe na hawa, ng'ombe huyu mwingine muache, mimi ndo nitamtoa kwenye madhabahu. Na tunaposema madhabahu ya Mungu, tunatoa wito wa watu kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwenye viwango vyenyewe na mikononi mwao wakiwa na sadaka kamili ambazo hazina kilema. Hazina kilema. Bila sadaka ibada haiwezi kukamilika. Wale ambao hawana baraka ya Bwana kabisa, wao wanakuja na sadaka za mioyo. Usije ukasema siwezi nikaenda kuabudu kwa sababu sina sadaka. Kama ulipokea baraka, kuna sehemu ya kumletea Bwana sadaka madhabahuni. Kama hujapokea baraka yoyote kwa Bwana, njoo na moyo wako wa dhati, Bwana atakupokea. Bwana atakupokea. Na mwisho kabisa nahitimisha kwa kusema sura hii inazungumza juu ya Roho Mtakatifu. Ukame ni ukosefu wa Roho Mtakatifu na mvua ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Swali la msingi na la kiroho la kujiuliza ni kwamba kwenye maisha yako kuna ukame ama kuna mvua? Kwenye nyumba yako kuna ukame ama kuna mvua? Kwenye kanisa la Chipuputa, kanisa la Shangani, je, kuna mvua ama kuna ukame? Je, Roho wa Mungu yupo ama hakuna Roho Mtakatifu? Wapendwa, dhambi iliyoleta ukame, toba ikaleta mvua. Dhambi huwa inamuondoa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Dhambi huwa inamuondoa Roho Mtakatifu kwenye nyumba yako. Dhambi huwa inaondoa Roho Mtakatifu kwenye kanisa. Yaani kama Chipuputa mnafanya dhambi, kama Shangani mnafanya dhambi, Roho wa Mungu hawezi kukaa mahali hapo hata mara moja. Hawezi kumwagwa mvua ya masika. Na ili kwamba ujue ya kwamba kanisani kwenu kuna Roho wa Mungu ama hayupo, fungu liko wazi tu. Wagalatia 5:19. Ningetamani kila mtu afungue mahali hapo, maana ndipo nahitimisha. Ukiona mambo yafuatayo yapo, mjue kabisa ya kwamba kwenye kanisa lenu Roho wa Mungu hayupo. Kwenye maisha yako Roho wa Mungu hayupo. Nyumbani kwako Roho Mtakatifu hayupo. Yaani wewe una ukame, uko mtupu. Wagalatia 5:19 hadi 21 anasema uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Kwenye kanisa lenu hakuna uasherati. Kwenye kanisa lenu hakuna uchawi. Kwenye kanisa lenu hakuna uadui. Kwenye kanisa lenu hakuna ugomvi, hakuna fitina, hakuna faraka. Ukiona mambo yapo kwenye kanisa lenu, hakuna Roho wa Mungu. Na kama hakuna kwenye makambi haya, Mungu alipanga ya kwamba miongoni mwa mikutano ambayo yatamwaga mvua ya masika ni makambi. Pigianeni simu ya kwamba jamani, twende tukaombe mvua inyeshe, maana ukame umelilamba kanisa. Hata mimi nikiliona kwa viwango vya kiroho hapa, mvua ya masika ni wa kutafuta kwa tabu. Mahali penye Roho wa Mungu, mstari wa 22 hadi 26, Roho Mtakatifu akiwepo, matendo yafuatayo yatadhihirika. Anasema hiyo Galatia 5:22 hadi 26. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo wamesulubisha mwili pamoja na mawazo mabaya na tamaa zake.
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Ukiona choko choko, husuda husuda zipo, Roho wa Mungu hayupo. Na dalili nyingine, ukiona kwenye hilo kanisa hakuna madhabahu ya kweli na wanaomwabudu Mungu wamwabudu katika roho na kweli, kuna sadaka ambazo huwa zinadhihirisha ya kwamba hapa kuna roho wa Mungu. Hizo sadaka hazitolewi. Ikiwepo zaka, ikiwepo sadaka, zikiwepo sadaka za makambi, sadaka za kujenga makanisa. Lakini mkisema sadaka za waliwali zinamiminika, hapo ujue watu wako kimwili. Mtu mmoja, siku moja mchungaji alitangaza kanisani. Kwanza kwenye hilo kanisa walikuwa naabudu mahali ambapo kanisa halijapauliwa. Jua likawa linawapiga sana, wakati wa mvua, mvua ikawa inawapiga. Ndipo mchungaji siku moja akasimama mbele ya kanisa, ilikuwa ni siku ya Sabato, akasema, jamani, jua limetupiga sana, mvua imetunyeshea sana. Sasa wapendwa, ninaomba Sabato ijayo kila mtu aje na sadaka ili kwamba tuweze kupaua kanisa. Ilipofika Jumatano, mama mmoja na baba mmoja wenye muonekano hafifu, walikuwa ni wazungu, wamevaa viatu vimechoka na kuchanika, suruali zao na magauni yamechanika, yamefubaa, nywele zimesokotana kana kwamba hawajaoga kwa muda mrefu sana. Wakafika kanisani Jumatano, wakamwambia shemasi, tunataka kumuona mchungaji. Shemasi alipowaangalia, watu wenye viatu vimechoka, watu wenye manguo yamechoka, watu ambao manywele yamekaa ovyo ovyo, wanaonekana wajaoga kwa muda mrefu. Ndipo shemasi akawaambia, mchungaji uko bize. Wakamwambia shemasi, mchungaji alitangaza Jumamosi ya kwamba tulete sadaka na sisi tumeleta sadaka. Shemasi akawaambia, mchungaji amesema sadaka, hapa tunahitaji pesa nyingi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, nyinyi mtaweza kuleta sadaka? Mwanaume akatoa burunguti la hela. Shemasi alipoliona hakuuliza swali tena, akatoka nduki kwenda kwenye ofisi ya mchungaji. Akamwambia mchungaji, kuna wageni. Mchungaji akatoka akiwa na uso wa tabasamu, akaenda kwa wale watu akasema, jamani, karibuni, nimeambiwa na shemasi mnanitafuta, hebu mniambie kuna nini? Akasema, mchungaji, tunaweza kuongea kwenye ofisi yako? Unaweza kuturuhusu tuingie kwenye ofisi yako tukiwa na hali hii? Mchungaji akasema, bila shaka, twendeni ofisini. Wakaenda ofisini. Walipofika ofisini wakasema, mchungaji, Jumamosi iliyopita ulitangaza kwamba jua limetupiga, mvua imetupiga, sasa tuje na sadaka siku ya Jumamosi. Lakini sisi tumeshindwa kuvumilia mpaka Jumamosi. Kwenye Jumatano hii ya maombi tumeamua kuleta sadaka hiyo kwa Bwana kwa ajili ya kupaulia jengo la kanisa. Ndipo wakatoa zile pesa, zilikuwa ni pesa nyingi, wakampatia mchungaji. Mchungaji alipochukua ile pesa akawauliza, mmeiba wapi? Maana mnaonekana hata kuoga hamjawahi kuoga, hata pesa ya saluni hamna, hata pesa kununulia nguo hamna, hata viatu vyenu vimegeukia juu kama vinamwomba Mungu kila saa. Mmetoa wapi pesa hii? Akasema, mimi na mke wangu tunafanya kazi ya kuokota makopo, huwa tunalala chini ya daraja fulani, akalitaja, na tumekaa hapo kwa muda mrefu, na tulikubaliana tusizae mtoto, na tunalala pale, kazi yetu ya kuokota makopo. Tukasema tukusanye hizo pesa, tutakapozipata ndipo ambapo zikitosha tutanunua eneo, tutajenga eneo letu, ndipo tutakapokuwa tunaishi. Lakini ulipotangaza ya kwamba tuweze kuleta sadaka majengo, mimi na mke wangu tukakaa tukasema sisi tunapeleka sadaka gani? Ndipo tukakubaliana ya kwamba kuliko kujenga nyumba yetu, tukasema tujenge jengo la Bwana. Tumeamua kuchukua sadaka yote, pesa yote, Tuliokusanya makopo tangu tukiwa vijana, tumeamua kuileta mikononi ili kwamba jengo la Bwana liweze kupauliwa. Mchungaji aliposikia alilia sana machozi. Shemasi naye alikuwepo pale akalia sana machozi, kwamba inawezekanaje watu wenye hadhi hii wakaleta mamilioni? Maana walileta dola 5,000. Dola 5,000 ni sawa na milioni kama karibia 15, ambayo ilikuwa inatosha kupaua lile jengo lao la kanisa lote. Baada ya machozi, mchungaji akasema njoni niwaombee. Akamwambia, Bwana, kama mnavyoona wametoa vyote walivyokuwa navyo kwa ajili ya kazi yako, Bwana uwabariki. Wakaondoka. Wanasimulia, wanasema ya kwamba waliondoka wakiwa na moyo ya furaha, wakarudi kwenye nyumba yao ya daraja, wakalala kwenye maboksi wakiwa hawana senti hata moja. Siku ya Sabato ilipofika, mchungaji akasimama kwenye matangazo akawaambia, wapendwa, leo hakutakuwa na changizo, leo hakutakuwa na ibada, wote mrudi kwenu. Mahona, kuchunga kanisa la Mungu kunahitaji ujasiri. Akasema hakuna ibada hapa wala hakuna sadaka, rudini kwenu. Mtu mmoja akasema, tell us, kuna nini? Tuambie, mbona umekuwa hivyo mchungaji? Akasema siku ya Jumatano nilipokea sadaka yenye kupendeza na imetosha kujenga kanisa. Kwa hiyo kesho watakuwepo mafundi hapa kwa ajili ya kujenga kanisa. Akasema haiwezekani, tumekuja na dola zetu hapa tulete sadaka kwa ajili ya ujenzi, wewe unasema hakuna sadaka. Aliyetoa ni nani? Aliyetunyima baraka huyo ni nani? Ndipo mchungaji akasema, Mr. na Mrs. fulani msimame. Wanakaga mwishoni kwenye kanisa, kwenye kona, nywele zikiwa zimesokotana, hawajachana kwa muda mrefu, hawajapaka mafuta, hawajaoga, uso una ukurutu, nguo zimechakaa, viatu vimegeukea mbinguni vikiwa vinaomba msaada. Akasema njoni mbele. Wakaja taratibu wameshikana, wakaja taratibu wameshikana, wakaja taratibu wameshikana, mpaka walipofika hapa mbele. Watu wakawa wanashangaa. Kabla hajashangaa sawa sawa, ndipo mchungaji akasema, fulani na fulani wanafanya kazi ya kuokota makopo, fulani na fulani wanalala kwenye daraja fulani, godoro lao ni maboksi, wamelala takriban kwa miaka 10 na kitu, na kazi yao ni kuokota makopo, na wamekusanya dola 5,000. Hawajaoga kwa miaka mingi, hajabadilisha nguo kwa miaka mingi, hajabadilisha viatu kwa miaka mingi. Kusudio lao walitaka kuokota makopo ili kwamba wapate pesa ya kutosha wajenge nyumba. Siku ya Jumamosi, wakati nimetangaza kwamba watu walete sadaka ili kwamba tupawe kanisa, Jumatano wakaleta dola 5,000, wametoa na kuzidi. Kabla mchungaji hajamaliza, watu walipoona watu walioleta sadaka, watu waliposikia kiwango na watu walivyoleta sadaka, watu walilia machozi sana. Wakasema, mchungaji, tumekuelewa, hili hubiri la hawa watu linatosha, hatuwezi kuendelea na somo lingine. Baada ya machozi, bwana mmoja akasema, lakini hatuwezi kuondoka bila kutoa sadaka. Akasema pesa ambazo tumezileta hapa, tulizoleta hapa, zitaenda kujenga nyumba yao. Shemasi moja akaja akaweka chombo, watu wakaanza kuleta sadaka, wakiimba nyimbo, wanaleta sadaka, wengine wanatoa machozi, sadaka zinatolewa, nyimbo zinaimbwa, machozi yanatolewa. Wale mke na mme wamekaa pale wakimshukuru Mungu, wakiwa wana furaha kumtumikia Mungu na kutoa sadaka yao. Unajua ilipatikana shilingi ngapi? Ilipatikana dola, ilikuwa ni dola 50, ambayo sawa sawa ilikuwa karibia milioni 100, karibia na kitu, dola 50, dola 50,000. Wakapata dola 50,000. Dola 50,000 ilikuwa zaidi ya milioni 100 na kitu, karibia milioni 150, ambapo ilitosha kununua eneo, ilitosha kujenga nyumba, ilitosha kununua magari na kuanzisha biashara. Na tangu hapo maisha yao yakabadilika. Na hata maisha yalipobadilika, ndio watu kama mnasikia walikuwa wanatoa zaka na sadaka 90%, sio 30% wala 20.
ambayo mimi na wewe inatushinda. Nakwambia, unapotoa sadaka ambayo hutegemewi kurudishiwa, hayo ni matendo ya Roho Mtakatifu. Maana hakuna mtu anayeweza kutoa namna hiyo kama hajaguswa na Roho. Hanania na Safira wakutoa kwa sababu ya ushawishi wa mchungaji. Roho wa Bwana aliingia pale ndani wakatoa. Yusufu aliyeitwa Barnaba hakutoa kwa sababu ya vile anavyoona, Roho wa Mungu aligusa. Ukiona unatoa kwa uaminifu, ni dalili tosha ya kwamba Roho wa Mungu uko ndani yako. Kama we ni mwizi mwizi tu, huna Roho wa Mungu. Na neno la Mungu katika Warumi 8:9 nasema waliojazwa, wanaoenenda kwa Roho ni wa Mungu, ambao hawana Roho wa Mungu hao sio wake, ni mali ya shetani. Tusimame tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kuna ukame kwenye maisha yetu, kuna ukame kwenye nyumba zetu, kuna ukame kwenye kanisa la Shangani, kuna ukame kanisa la Chipuputa na makundi yake. Mvua haijanyesha, hakuna Roho wako, na ndio maana tunatenda mambo kama wapagani, tunatenda mambo kama hatukujui. Mambo ya kidunia yamekuwa na nguvu, yamekuwa na nguvu kuliko kutumikia wewe. Hata nikiona mahudhurio ya kambi naona kuna ukame, nikiona matoleo naona kuna ukame. Bwana, samehe dhambi ya Shangani, samehe dhambi ya Chipuputa na makundi yao, ikiwa wako tayari kufanya toba na kubadilika. Mwaga mvua ya masika ili tuenende kwa Roho tangu sasa katika mikutano hii ya makambi. Naomba haya kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.